Picha inaanza, huyu jamaa yupo kwenye kisima cha maajabu, yuko zake anachota maji, lakini kwa bahati mbaya jade pendant au ukufu wa familia ambao ulikuwa shingoni kwake unateleza na kuangukia kwenye hichi kisima hapa. Lakini baada ya ukufu kuangukia kwenye hichi kisima ukaanza kutoa mwanga mmoja wa kijani wa ajabu ajabu, lakini jamaa hakujali, akaendelea kuchota maji. Alichota maji na akatoa nje. Baada ya kufanikiwa kuyatoa maji haya nje, akachota kidogo akawa anayaonja. Amekunywa akaona ladha yake ni ya kawaida lakini na maajabu. Basi maji yaliyobaki akamwagia chini. Alimwaga kwenye mti mmoja wa mzabibu ambao ulikuwa umekauka tayari. Lakini alipokuwa anaondoka, mti huo ukaanza kuleta maajabu hapa. Ukaanza kuchipua, majani yakaanza kutoka, mazabibu ya kutosha yakaanza kutoka, yani vifundo vya kutosha vya mizabibu vikaanza kutoka hapa. Majani yakaanza kuwa ya kijani, yani maajabu ya kutosha yalianza kutokea hapa. Muda huo huo jamaa akawa anaendelea na safari yake. Alipofika huku, basi alikuwa anajisikia kama anawashwa hivi, mara vitu vya ajabu vikawa vinamzunguka. Kwa nguvu za ajabu akajikuta anapasua kama pulizo ambalo lilimzunguka hapa. Basi akajikuta anatulia hapo chini, alitulia kwenye jiwe moja zito. Baada ya kutoka kwenye ile jiwe, jiwe likapasuka pasuka vipande vipande hapa kwa nguvu zake za ajabu. Jamaa akagundua kwamba kuna nguvu za ajabu mwilini mwake. Basi akawa anajaribu kunyanyua jiwe moja hapa. Alivyonyanyua jiwe zito kinoma yani, lakini alikuwa analibeba hapa kama kipande cha mchanga tu. Baada ya kuona na hizo nguvu za ajabu, jamaa akabidi akumbuke. Akakumbuka kwamba kuna maji ambayo yalikunywa, akahisi yale maji ndio yamesababisha hicho kitu chote. Basi akawa amekimbia moja kwa moja kwenda kuangalia pale ambapo alichota yale maji. Alipofika hapa akaona hapa ambapo alimwaga yale maji, akaona ule mti ambao ulikuwa umekauka, umetoa matunda mazuri. Basi akawa amefurahi sana. Akatoa tunda moja akasema ngoja nijaribu. Alivyoonja akajihisi kama anaenda peponi, yani mwili ulitulia na kupata utulivu wa ajabu sana. Basi akaangalia kile kisima cha maajabu na akaanza kukumbuka, akafikiria kwamba hichi kisima kama kikitumia vizuri basi kitabadilisha maisha yake. Basi akachuma baadhi ya matunda akapakia kwenye kikapu akaenda nayo sokoni kwa ajili ya kwenda kuuza. Alipofika sokoni akaanza kutangaza, jamani biashara biashara. Watu wakaanza kupita. Walivyoona yale matunda na muonekano mzuri basi wakawa wanakuja wanataka waanze kula. Lakini walivyoona tu bei ni dola 80 kwa tunda moja. Basi wakaanza kumfokea, wewe nini, kwa nini unauza bei juu? Yaani jamaa alikuwa anauza bei kubwa kinoma yani. Huyu mfanyabiashara mwenzake hapa akawa anasema huyu jamaa ni chizi nini, anataka pesa zote hizi kwa matunda yake madogo madogo hivi. Basi jamaa akaongea sana, akachuma tunda moja akamwambia, mimi siongei sana, matunda yangu yana ladha. Akampa huyu jamaa moja hapa akamwambia, oh, unaweza tu ukaonja, afu ukionja utakuja kuniambia. Jamaa akawa anasema ngoja nionje. Alivyoonja tu hivi akaona ladha tofauti, akajihisi yuko mbinguni ameshakutana na Yesu. Basi akajikuta kama malaika amepata mabawa anaruka angani, na ugonjwa wake ambao alikuwa anaumwa hapa akajiona ameshapona yani. Yani watu wote wakawa wanashangaa. Mtu wa pembeni hapa akasema, wewe utakuwa umeshirikiana naye huyu, si unajua matapeli. Basi naye akawa anaonja. Alivyoonja akajihisi amepata utulivu wa ajabu, na yeye yupo kama anaenda kukutana na malaika sasa. Yupo na malaika, yuko mbinguni anapaapaa hivi. Kwa maana kwamba haya matunda yalimpa nguvu za ajabu kinoma, yani kama anapaapaa hivi angani. Halafu akili yake ikarudi. Basi jamaa akawa anatabasamu tu, watu kuona hivyo basi wote wakawa wanasema shambulia matunda, mimi nataka, mimi nataka. Kila mtu anataka yale matunda, yani wote wanayashambulia. Muda huo meneja mmoja alikuwa anapita ya hoteli moja inaitwa Sioux Hotel. Basi akawa ameagiza, amenunua matunda ya kutosha pia. Akachukua matunda akaenda kwa bosi wake, akampatia huyu mwenyekiti wa kampuni pia, akamwambia aonje. Mwenyekiti alivyokula tu akawa anajihisi yupo kama kwenye temple fulani hivi anafanya ibada. Yaani alijihisi amepata utulivu wa ajabu, akawa anajikuta na tabasamu tu hivi. Yupo kwenye temple fulani hivi anafanya ibada, anafurahi, yani anahisi kama kila kitu ameshamaliza ni baada ya kula lile tunda. Kisha akili yake ikamrudi, akasema basi mimi nataka haya matunda yote nende ukayachukua niletee hapa. Niletee haya matunda yote nayataka, nataka haya matunda yote. Basi akawa anamwambia huyu manager aende akanunua matunda karibu yote amletee hapa. Yaani haya matunda yalikuwa na nguvu za ajabu kinoma, yani kiasi kwamba hata kila mtu ambaye alikuwa anakula alikuwa anatamani. Basi kwa siku jamaa alishaingiza kama dola 3,000 hivi kwa siku. Dola 3,000 ni kama milioni 10 hivi kasoro. Basi jamaa yetu baada ya kuwa amepiga pesa za kutosha hapa, akasema ngoja nisikae kinyonge, ngoja niendelee kupiga kazi. Akaja leo shambani, akawa amelima shamba kubwa sana kwenye mashamba ya babu yake. Alilima nyanya hapa. Akawa amepandikiza nyanya, kisha akaenda akachota maji yake ya maajabu, akaanza kumwagilia hapa. Amemwagilia mwagilia nini, alafu ilivyofika mida fulani ya night akaenda zake kulala. Muda ambao amelala usiku huo huo maajabu yanatokea huko mashambani. Usiku huo nyanya zinaanza kuchipua hapa, zinaanza kuzaa, zinaiva siku hiyo hiyo, kila kitu kinakamilika. Basi jamaa anavyorudi asubuhi hapa anakuta kila kitu kimekamilika, shamba limenoga kinoma yani. Nyanya zishaiva, basi yeye cha kufanya ni kupakia tu na kwenda nazo sokoni. Basi kama kawaida yake jamaa anakimbia kimbia kwa furaha tu hapa, anasema da, hapa nishajipata, yani naenda kuwa tajiri.
Jamaa akabeba mzigo wake wa nyanya mpya mpaka sokoni. Hapo pembeni kuna mshikaji anauza nyanya zake kwa yuani 2 tu. Lakini jamaa kwa jeuri ya yale maji ya maajabu akaweka bei ya kibabe, yuani 20 kwa nusu kilo. Hakuna mambo ya kupunguza bei hapa.
Yule jirani akamwangalia, akacheka sana akimwambia, "We mshikaji, huo mzigo utadoda hapa mpaka uoze." Ghafla yule meneja wa hoteli ya Siwa akatokea kuulizia kama kuna zabibu leo. Jamaa akamchana, leo hakuna zabibu na nyanya tu. Meneja kuchukua moja na kuionja, we, akakuta ina lile lile kiwango cha maajabu cha kuzimua mwili. Bila hata kupepesa macho akasema, nanunua zote. Kilo 2000 zote zikaondoka. Jamaa akaingiza yuan 40,000 ndani ya siku moja tu. Tajiri mtoto. Sasa unajua tena, mtaani wambea hawakosekani. Kuna snitch mmoja akampiga picha jamaa akiuza mboga fasta, akatuma kwenye grupu la WhatsApp la wanafunzi wa zamani wa sekondari. Wanakule wakaanza kumdisi kinoma. Oya, jamaa limefeli maisha hili, limeishia kuuza nyanya huko kijijini. Haingizi hata yuan 100 kwa siku. Wengi wakamdharau na kumtenga. Lakini katikati ya ule umbea, demu mmoja wa zamani, Su Xiaohua, akampigia simu kumtoa kimasomaso. Akamwambia anataka kufanya naye dili ili ampe mchongo kwenye hoteli ya mjomba wake anayehitaji mboga mboga. Jamaa akaona haina noma, wakapanga kukutana sokoni kesho yake. Kesho yake alfajiri, jamaa akashusha mzigo wa matango sokoni. Haya sio matango ya kawaida, yana maajabu ya kurembesha sura. Hivyo jamaa akaweka bei ya kikatili, yuan 50 kwa tango moja. Su Xiaohua alipofika na kukutana na mshikaji wake wa kitambo, walifurahi sana. Lakini demu alivyosikia bei ya tango alishtuka. Jamaa akampa moja ameng'enye kwanza aonje. Demu alivyopiga jino tu, radha ikamchanganya akili. Akasema, mjomba wangu atanunua matango yote haya. Wakati jamaa anajiuliza huyo mjomba ni nani mwenye pesa za kununua mzigo wote huo, ghafla ndinga kali la kifahari likapaki pale sokoni. Wakashuka watu kutoka hoteli ya Shin. Hawa ni mahasimu wakubwa wa hoteli ya Su. Kumbe walisikia stori za zile nyanya za maajabu, wakaja kutafuta soko ili wawe wanauziwa wao peke yao. Lakini walipomtazama muuzaji wakashtuka kinoma. Kumbe jamaa anatokea kwenye hiyo hiyo familia ya kina Shin, na wao ndio waliomfanyia umafia mpaka akakimbilia kijijini. Kwa kuwa walijua jamaa amefeli maisha na sasa anauza mboga mtaani, wakaanza kumsimanga na kumuumbua mbele ya watu, wakidai analetea aibu familia yao. Wakawaambia wateja wasinunue, wakimwita tapeli anayeuza vitu kwa bei ghali za kitapeli. Jamaa akiwa amechill kama hana akili nzuri, akawaambia kwa ubaridi kabisa, tango langu ni yuan 50. Kama hamtaki sepa zenu. Kisha akawapa tango waonje ili kumaliza ubishi. Dada mkubwa wa kina Shin akalidakia lile tango kwa hasira, akitaka kuumbua uongo wa jamaa. Lakini alivyolipiga jino tu, we, utamu na faraja ya ajabu ikamwingia mwilini. Sura yake ya hasira ikabadilika papo hapo na kujaa msisimko.
Na hivi ndivyo kisima cha maji ya ajabu kilivyobadilisha maisha ya kijana huyo. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, gusa neno subscribe, gusa alama like, kisha nenda kwenye comment tuachie maoni yako. Ulikuwa na mimi Nyasa Finest, ni 20 nambari 20. Na hapa ni Voca Simulizi. Bye bye.